Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tufundishane jinsi gani mambo yanaenda kupitika katika usiku wa manane. Unaposikia neno usiku, usiku una vitu vingi sana, na ndio maana leo Mungu akatubariki tufundishane kuhusiana na usiku wa manane. Kupitia neno hili ndipo utaenda kugundua mambo ambayo unaendelea kuyapitia katika maisha ya kiroho, na muda huu wa usiku wa manane ndipo shetani anaendelea kuwekeza madhabahu yake kupitia muda huu. Kwa hiyo wewe kama Mkristo ambaye upo mbele za Bwana, inahitajika uwe makini kwa ajili ya muda huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika usiku wa manane kuna vipindi vinne, na katika vipindi hivi vinne kuna viwili vya kawaida na kuna viwili ambayo ni dhabihu mbele za Mungu. Haleluya.
Amen.
Katika vipindi hivyo viwili ambavyo ni vya kawaida, utasoma katika Marko mstari wa 13 na verse ile ya 35, ndipo utagundua. Kama kuna mtu ambaye yupo tayari anaweza kutusomea kwanza. Teni basi, kwa maana amjui ajapo Bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au ni usiku wa manane, au awikapo jimbi au ni asubuhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa vipindi hivi vinne ambavyo nimeenda kuwaeleza, hivi vya kawaida ni jioni, ngine ni asubuhi, na ndivyo vipindi ambavyo Wakristo wengi tunaenda kuvitumia kuwa mbele za Bwana. Lakini Bwana anataka dhabihu mbele zake, na ukitaka kuwa dhabihu mbele za Bwana, tumia vipindi hivi viwili vingine ambavyo ni muhimu sana mbele za Mungu. Wewe kama Mkristo, ni kuanza saa 7, saa 8 ndio kipindi cha kwanza ambacho ni dhabihu, na kipindi cha pili ni kuanza saa 9, saa 10, saa 11 ambayo ni alfajiri. Wewe kama Mkristo inatakiwa uwe makini. Kijana mwenzangu, kama tunaendelea kupotea na kushindwa kujinyenyekeza na kuwa tayari mbele za Bwana, ni kwa sababu hatujui jinsi gani ya kujibembeleza mbele za Mungu wetu, hatujui jinsi gani ya kumuomba Mungu wetu. Wanakwambia maombi ya usiku wa manane, unapokuwa katika roho wa Mungu, unaongea naye na Mungu Baba, lazima atatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo naamini siku ya leo itakuwa ni siku ya mabadiliko kwa ajili yetu sisi kama Wakristo. Jinyenyekeze mbele za Mungu kwa ajili ya usiku wa manane. Itumie kuwa dhabihu. Wanakwambia unapojitoa, hata shuleni tulikuwa tukiona, unapokwenda kila siku mwalimu naye atakwambia ehe, anajitoaga, ni lazima hata siku moja atakupatia zawadi. Kwa hiyo usipokuwa na ule moyo wa kujitoa kila siku, utakuwa naona kama mambo yako hayaendi vizuri, kwa sababu haujakubali kujitoa kama dhabihu. Wakristo wengi tunashindwa hata kufunga kwa sababu hatukubali kujitoa kuwa kama dhabihu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri somo hili ni kubwa sana, lakini kwa siku ya leo nilihitaji tuishie hapa ambapo Roho wa Mungu ameenda kutujalia.
Yeah.
Kitu kikubwa ni kujitoa mbele za Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Ndiyo tumefika katika kipindi cha sifa na maabudu. Ningeomba shemasi watufungie milango ili tuende kumrudishia Mungu utukufu. Haleluya.
Amen.
Wangu nitashinda vita. Ninaye Bwana, ninaye Yesu, jemadari wangu, nitashinda vita. Ninaye Yesu, Baba, oh,
Ninaye Yesu, nimehakikisha madhari wangu nitashinda vita.
ninaye Bwana, oh, jemadari,
Ninaye Yesu, nimehakikisha madhari Nitashinda vita. Ninaye Yesu, nimehakikisha jemadari wangu nitashinda vita. Ninaye Yesu, nimehakikisha jemadari wangu nitashinda vita.
Nina Yesu, nimehakikisha jemadari wangu nitashinda vita. Ninaye Bwana, ninaye Yesu, jemadari wangu nitashinda vita. Ninaye Yesu, nimehakikisha jemadari wangu nitashinda vita. Ninaye Bwana, ninaye Yesu, jemadari wangu nitashinda vita. Ninaye
Ninaye Yesu, nimehakikisha jemadari wangu nitashinda vita. Ninaye Yesu, nimehakikisha jemadari wangu nitashinda vita. Ninaye Yesu, nimehakikisha jemadari wangu nitashinda vita.
Shangilia kwa makofi na vigelegele.
Woohoo!
Jamani, ni wengi ambao hatuwezi kupata nafasi kama na hii. Ni wengi ambao tumekwisha amka na kutembea. Wewe sio mzuizi kwa wale ambao wameshafariki. Ni neema kutufikia kwa siku ya leo. Tafadhali msifu Bwana, mwabudu Bwana, mshangilie Bwana. Haleluya!
Amena.
Nina Yesu, nimehakikisha jemadari wangu nitashinda vita. Ninaye Bwana, ninaye Yesu, jemadari wangu nitashinda vita. Ninaye Yesu, nimehakikisha jemadari wangu nitashinda vita. Ninaye Bwana, ninaye Yesu, jemadari wangu nitashinda vita. Ninaye
Ninaye Yesu, nimehakikisha jemadari wangu nitashinda vita. Ninaye Yesu, nimehakikisha jemadari wangu nitashinda vita. Ninaye Yesu, nimehakikisha jemadari wangu nitashinda vita. Nitashinda vita. Nitashinda vita. Nitashinda vita. Nitashinda vita. Nitashinda vita. Nitashinda vita.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ya vita vya usiku wa manane tunaenda kuvishinda tukiwa na Yesu. Maana alisema akiwa upande wetu yeye, hakuna atakayekuwa juu yetu. Basi tunaenda kumwambia yeye anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyafanya. Faraja zake ni za ajabu ambazo mwanadamu hawezi kutoa, yeye anatoa. Mungu aliyegawanya bahari ya Shamu anastahili Yesu. Umefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Hakika Yesu hafananishwi na kitu kingine. Anafanya mambo ya ajabu katika maisha yako. Umepitia mengi katika usiku wa manane. Usiku ulikuwa usiku wa ajabu, usiku wa ndoto mbaya. Yesu ameenda kufungulia